Majibu ya swali hilo lililoulizwa kwa niaba ya Mheshimiwa Salum na Mheshimiwa Magolio Maige Ezekiel. Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Ahmed Ali Salum, mbunge wa Solwa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inaendelea kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015 inayoelekeza kuwa na kituo cha afya kila kata sambamba na utekelezaji wa ahadi mbalimbali za viongozi wa kitaifa. Halmashauri ya wilaya ya Shinyanga yenye jimbo la Solwa ilipewa kipaumbele na kutengewa shilingi milioni 900 kwa ajili ya ujenzi na ukarabati wa kituo cha afya Tinde kilichogharimu shilingi milioni 400 na kituo cha afya Samuye kilichogharimu shilingi milioni 500. Vituo hivyo vimekamilika na vimeanza kutoa huduma kwa wananchi. Aidha, halmashauri ya wilaya ya Shinyanga ni miongoni mwa halmashauri 67 zilizoidhinishiwa shilingi bilioni 1.5 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya halmashauri. Fedha zote zimepokelewa na ujenzi unaendelea. Mheshimiwa Spika, nimhakikishie Mheshimiwa Ahmed Ali Salum mbunge wa Solwa kuwa ahadi za viongozi zitaendelea kutekelezwa kwa awamu kulingana na upatikanaji wa fedha.
Mheshimiwa Ezekiel Maige, nimekuona.
Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kwa kuniona na kunipa nafasi, lakini pia naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yake mazuri. Pamoja na majibu hayo, naomba niulize maswali mawili madogo ya nyongeza. Swali la kwanza, Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri Mkuu pia alifanya ziara katika halmashauri ya wilaya ya Msalala, na kwa kuona hali ambavyo ilivyokuwa na hasa wananchi walivyojitolea kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya tano katika kukabiliana na tatizo la afya, alikubali pia kutushika mkono kwa kutupatia shilingi milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya cha Isaka. Nilitaka kufahamu ni hatua gani imefikiwa katika utekelezaji wa ahadi hiyo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Swali la pili, kama ambavyo Mheshimiwa Naibu Waziri amesema kwamba kuna halmashauri 67 ambazo zimepatiwa 1.5 bilioni kwa ajili ya ujenzi wa hospitali za wilaya. Kwa bahati mbaya, halmashauri ya wilaya ya Msalala haina hospitali ya wilaya na haiko katika hizi halmashauri 67. Nilitaka kufahamu, je, itawezekana sasa kwa awamu hii ambayo itakuwa ni ya pili mwaka 2019-20 halmashauri hii nayo ikatengewa hiyo fedha ili na wenyewe iweze kupata hospitali ya wilaya?
Majibu ya maswali hayo Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI, Mheshimiwa Josephat Sinkamba Kandege, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba nijibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Maige mbunge wa Msalala kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kipekee kwanza naomba nichukue fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Maige na wananchi wake jinsi ambavyo wamekuwa wakijitolea katika swala zima la afya. Wamejenga maboma mengi kweli kweli. Kuhusiana na swali lake, wakati Mheshimiwa Waziri Mkuu ametembelea Msalala na kaahidi kwamba na kituo cha afya Msalala, Isaka nacho kingeweza kupatiwa fedha. Mheshimiwa Spika, ni ukweli usiopingika kwamba Isaka ni miongoni mwa eneo ambayo yana watu wengi na iko haja ya kuhakikisha kwamba kunakuwa na kituo cha afya ili kuweza kupunguza adha ya wananchi wengi kupata huduma ya afya. Naomba aendelee kuiamini serikali kama ambavyo nimejibu katika swali langu la msingi kwamba kwa kadri fursa ya fedha inavyopatikana ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba ahadi zote za viongozi wa kitaifa tunazitekeleza. Na sisi bado tunakumbuka hiyo ahadi. Naomba Mheshimiwa Maige avute subira. Lakini kuna swali lake la pili kwamba katika halmashauri 67 halmashauri ya kwake haikuwa miongoni mwa zile ambazo zilipata fursa ya kujengewa hospitali. Sina uhakika katika orodha ya hivi sasa, tuna jumla ya halmashauri 27 ambazo katika bajeti tutakapokuja kuomba fedha, Mheshimiwa Spika, tutaenda kuongeza fedha katika halmashauri zingine 27. Tuombe Mungu katika hizo 27 na kwake iwe miongoni mwake. Nashukuru Mheshimiwa.